Akasema Al-Maula subhanahu, wa idha bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathala dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, na pindi akipewa habari mmoja wao kwa kile alichompigia mfano Allah mwingi wa rehma. Wa idha bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathala, na pindi akipewa habari mmoja wao kwa kile alichompigia mfano Allah mwingi wa rehma, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, unakuwa uso wake ni wenye kubadilika. Dhalla wajhuhu muswadda, unakuwa uso wake ni wenye kubadilika hali ya kuwa ni mweusi. Wa huwa kadhim, na yeye ni mwenye kujawa na huzuni. Wa huwa kadhim, na yeye ni mwenye kujawa na huzuni. Yani idha ukhbira ahadu ulaika alladhina qalu almalaikatu banatu llahi biwiladati imraatihi lima nasabuhu lillahi ta'ala min albanat dhalla wajhuhu aswada al-lawn wa huwa mumtali'un ghaydhan fahum ya'nafuna min albanati wa yakrahunahun wa ma'a dhalika yansubunahunna lillahi ta'ala. Mmoja wao anapopewa habari kwamba sasa mke wako amejifungua, mtoto gani? Ndio swali la kwanza hili, wala ulize uko salama. Swali la kwanza, mtoto gani? Wa kike. Pale pale uso wake ubadilika, uko mweusi, kisha kunja sura, kila siku hao hao tu, ya nini, tabu tupu. Dhalla wajhuhu muswadda, unakuwa uso wake ni wenye kufunga weusi. Wa huwa kadhim, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kujawa na huzni. Kadhim, mtu aliyejawa na huzni, mahzun, hana raha. Kwa nini? Kwa sababu mke wake, na pengine anaweza kumwacha mke, kumbe yale majike yako kwake, hayako kwa mke. Mwanamke yeye abeba tu, ni chombo cha kubeba majike anayo yeye mwanamme. Sasa adhani ya kwamba kwa kuwa ni mwanamke basi atakuwa kazaa wale wa kike, wa kike watokana na yeye. Hadha khata, nafahamu. Kama ilivyokuja katika Nahl, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi at-turab ala saa ma yahkumun. Pindi atakapopewa habari mmoja wao ya mtoto wa kike, unasiri uso wake unabadilika, unakuwa uso wake ni wenye kufanya weusi, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kujawa na huzni. Na pia yatawara min alqaum, anaweza kukaa mwezi haendi maskani. Kama alikuwa na maskani yao haendi, anajificha na watu. Yatawara min alqaum, watu wale waje, aingia ndani, pita nje hivyo, watu wale waje, akatisha huko, akwepa watu. Kwa nini? Eti kwa sababu kapata mtoto wa kike. Aibu, ilikuwa ni aibu kwao. Sawa. Ajabu pia baada ya Islam na baada ya Sunna kuna watu wako namna hiyo. Ehe, vipi habari? Usalama utashaifungua huko? Eh bwana, mtoto gani? Ndio wao tu. Kashakasirika, hao hao ndio hao tu. Wapi? Hataki kuulizwa mara mbili mbili. Neema wa baraka, mtoto wa kike ni neema na ni baraka. Sawa. Hachukii ila mtu jahil. Jahil. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pata watoto saba, na nyinyi mjua. Arba'un banat wa thalathatu min ar-rijal. Watoto wa kiume watatu, wanne wa kike. Wote wa kiume walikufa katika utoto wao. Al-Qasim, Abdullah, Ibrahim.
Na wa kike aliwaozesha takriban wote, Ruqayya, Zainab, Umm Kulthum na Fatima, na wote walifariki katika uhai wake, lakini wote waliolewa illa Fatima radhiyallahu anhunna. Alifariki Fatima baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya baba yake kwa miezi 6, akajaza katika ulimwengu kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, kupitia Ali bin Abi Talib. Kazaa watoto wanne, wawili wa kike, wawili wa kiume. Kwa hiyo walipomuita Abtar, Allah subhanahu wa ta'ala akamjibia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar, hakika mwenye kukubughudhi wewe ndiye aliyekatikiwa, ndiye abtar, ndiye aliyetindikiwa na kheri zote, hana kheri. Sisi tumekupa wewe kheri nyingi, inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe kheri nyingi. Moja ya tafsiri ili enee kauthar kwa maana ya kizazi, kauthar kwa maana ya nahrun fil janna, tumekupa wewe kheri nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, kwa maana shukran lirabbik, wewe sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje pia kwa ajili ya Mola wako, lakini ufahamu inna shani'aka huwa al-abtar, hakika mwenye kukubughudhi wewe ndiye mwenye kukatikiwa na kheri. Kizazi chako wewe kiko. Kwa hiyo usichukie watoto wa kike ikawa wanakwenda na maslaki ya jahiliya.